Gilly Bonny Online TV.
Oa. Oa. Ni kawaida yetu wa Tanzania pale ambapo tunakuwa tuna matumaini, tuna imani kwamba timu yetu inakwenda kutupa matokeo ambayo sisi tunayatamani, ndio timu yetu huwa inatufelisha. 2010 kufuzu World Cup ilikuwa hivi hivi, tuko kundi moja na Ivory Coast, tukawa na matumaini kabisa tunakwenda kumaliza nafasi ya pili au ya kwanza. Kilichotokea mnakijua, Didier Drogba, Yaya Toure yuko ndani, walituua. Ikafuata hivyo hivyo 2019 tuna mchezo dhidi ya wale Lesotho, tukaamini kwamba tukienda kule tunamaliza mchezo, tukaenda tukafa, hamna Uganda kwa sababu walikuwa wamefuzu, tukaja hapa tukaua goli 3. Leo ndio kilichotokea, tukaamini kwamba tunakuja Benjamin Mkapa full house, kiingilio mama kashalipa, tunakwenda kupata matokeo ya alama 3 na magoli ya kutosha, lakini kilichotokea ndio hiki. Mimi natoka nyumbani nikasema hamna, nachora kanembo kidogo, lakini jezi sivai kwa sababu jezi naweka kwenye begi huku, kwa sababu sijui kinachotokea. Sababu ipo kwenye begi huku mshehe, kwa sababu nembo nikachola hapa, nikasema huku Benjamin Mkapa nafahamu kinachoenda kutokea.
Begi liko, jezi ipo kwenye begi. Wewe mbona sio mzalendo?
Tanzania Taifa Stars, kichwa cha mwenda wazimu, muda wote kinanyolewa. Naiamini timu yangu, naijua timu yangu. Inapokupa matumaini inakuharibia. Ni hivi, yaani ni hivi brother, kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Shomari Kapombe yuko nje, David Wende yuko ndani. Unajiuliza. Lakini Nova sisi sina shaka naye, Manula sina shaka naye, wachezaji wengine sina shaka naye. Lakini hebu jiulize brother, timu yetu Tanzania lini itatupa faraja? Lini itatupa imani ile ambayo tunaitaka? Tunaumia matokeo. Kundi liko wazi, kundi liko wazi. Niger ana nafasi ya kufuzu, Uganda ana nafasi ya kufuzu, tayari mwenzetu Algeria amekwisha fuzu. Kwa hiyo kwenye kundi letu, kundi lipo wazi. Tuna pointi 4, Uganda na pointi 4 na Niger pia ana pointi 2. Akishinda mechi 2 anafuzu.
Mbona kama Watanzania mnakosa uzalendo?
Sio
Ndio hii Tanzania ambayo Misri walitoka na ushindi. Mbona kama mnakosa uzalendo sha?
hatukosi uzalendo, uzalendo tunao, ila Watanzania tunajisaulisha kwamba timu yetu ni timu aina gani. Timu yetu bado tuna msafara mkubwa sana wa kufanya yale makubwa ambayo tunayaamini. Alafu kingine tuna mambo fulani ambayo tunaweza kujiuliza mashabiki. Samata akikosea, kelele zinazokuja ni kubwa kuliko akikosea mtu mwingine kama Mudathir au mtu mwingine ambaye anacheza hapa ndani, lakini akikosea nani Samata, kelele ni kubwa mno, tuna pressurized. Lakini yeye ni mchezaji kama wachezaji wengine, tunapaswa kumwachia muda na yeye acheze kama wachezaji wengine. Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.